Ya kwamba ati mwanamke amekiss watchman. What's the problem? Unajua hug na kiss inakuja number one. Maybe huyo watchman anafanya kazi mzuri, anangoja hiyo boma mzuri. Kwa nini sasa mu appreciate with just a kiss? A kiss ya shavu peke yake inafanya unakata mwanamke nini? Mimi bado na condemn na bado naitisha vitengo za zenye zimewekwa kufuatilia maneno kama hiyo. Huyo jamaa baada arudishe wapi? Arudishe korokoroni. Mr. Speaker, nikiendelea sasa kwa siasa ya Kenya. Kwa siasa ya Kenya, Mr. Speaker, niliona juzi juzi watu wa Kiambu walionyesha ishara mbaya hapa Kenya. Hatufanyi namna hivi, wamedunisha hadhi yao. Kiambu wamekuwa na president wawili. President wa kwanza alirule for 14 years, wa pili alirule for 10 years. A speech, you heckle a speech. What kind of nonsense is that one? Eh? Mr. Speaker, mimi nataka kuadvise ile IEBC, wale watu wenye kwa IEBC, hao watu wa Kiambu ambao wanasemekana ati wako na kura more than 1 million, tupige msasa ile kura waliongezewa, zile zinakujanga nyuma ya masanduku. Tunataka tu wapatie tu 500 peke yake. Tunataka tuwaonyesha kwamba president lazima aheshimike. Kiongozi yoyote, whether alichaguliwa Nyanza, whether ni Mluhya, lazima aheshimike. Mr. Speaker, bado na laani hiyo kitendo kabisa kwamba tusipoheshimu rais wa Kenya tunaloa hadhi yetu kama Wakenya. Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, nataka kusema hii. Unajua 2027 sio mchezo wa kuchezea, sio mchezo wa kalongolongo. Ni kiongozi tunatafuta aendelee na kazi. Msifikirie vile mnafikiria mtatupa kura moja, mbili, tatu kwamba William na watu wake wanalala. Sisi tuko hapa, tuko hapa na tuko hapa kuchunga kura za William Ruto na kuchunga uongozi wa UDA. Mwisho kabisa, watu wanalalamika kwamba hakuna kazi. Saa hii tumetangaza hapa, kama wewe ni mason, wewe ni electrician, wewe ni plumber, nione saa hii eh? Mnataka kazi gani? Mnataka kupewa handout? Hii uongozi haina handout, ni kufanya kazi ukule jasho yako. Mr. Speaker, watu watafanya kazi Kenya, sio kupewa. Tunajenga nchi sisi wenyewe. Nikimalizia natangaza, nikiachilia natangaza nikitoka hapa, na hii kazi sio mtu mwingine, hii kazi ni ya William Ruto. Eh? Nani ameleta kazi kama hiyo? So wewe lia hapa hauna kazi, na sisi tunasema hapa Jeevanjee, hapa CBD kwamba kama wewe uko na ujuzi, tuone tukuelekeze mwelekeo kamili, uende uone zile nyumba zinajengwa, ili usikuja hapa kusema ni mapepo. Asanteni sana mwana.